Mheshimiwa Rais amejipambanua katika kuhakikisha nchi hii inasonga mbele, na hata anapowekeza hivi sasa nchi yetu kutoa elimu zaidi ya shilingi bilioni 23.85 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Hili ni jambo kubwa sana, halijawahi kutokea. Vijana wetu wa sekondari walikuwa wakienda sekondari lazima walipe ada na michango mingine. Leo hii hapo hayapo. Kutoa zaidi ya shilingi bilioni 23.85 kila mwezi, lakini kufanya ujenzi wa miundombinu nchi nzima. Leo hii mnasikia kuna kitu kinaitwa shule kongwe. Mheshimiwa Rais ameamua kukarabati zile shule kongwe zote ambao mwanzo zilikuwa maarufu, sasa hivi zimepoteza umaarufu. Hapa katikati ukienda Minaki Sekondari, ukienda Ruvu Sekondari, ukienda shule yoyote Kibiti Sekondari, Bagamoyo Sekondari, nenda Mzumbe Sekondari, Kilakala Sekondari, hali zilikuwa mbaya. Mheshimiwa Rais kupitia ofisi yangu mimi ambayo nasimamia ameamua kutoa fedha kukarabati shule kongwe zote Tanzania. Shule zote zinakarabatiwa, zinarudi za kisasa zaidi.
Hali ya elimu katika mkoa wetu wa Pwani imekuwa ikiimarika sana sana sana. Kwa mfano, mwaka 2017 mkoa wetu wa Pwani katika matokeo ya darasa la saba ulikuwa mkoa wa 19 kati ya 26. Lakini kwa mwaka jana 2018 mkoa wetu umepanda na umekuwa wa 11 kati ya mikoa 26. Maana yake ni kwamba tunaendelea kutekeleza maelekezo yako. Sasa kwa nguvu hii kubwa inayotolewa na wadau wetu wa maendeleo na kwa juhudi zako na kwa maelekezo yako, mimi na imani mwaka 2019 lazima tuwe kwenye 10 bora.
Kwa heshima na taazima, napenda kutoa neno la shukurani kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania, ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Leo hii Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na mkandarasi Yapi Merkezi waliahidi kujenga madarasa matatu na ahadi hiyo leo imetekelezwa. Kwa hiyo kutokana na hilo tunapenda kuonesha furaha zetu kwa wanakisarawe. Mabibi na mabwana, kwa kuzingatia mazingira salama na bora kwa elimu ya watoto wetu, TRC kwa kushirikiana na mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa walifanya maamuzi ya kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu wa Kisarawe. Na lengo hili la ujenzi wa madarasa, tukizingatia swala zima la elimu ni swala ambalo linagusa maslahi ya taifa moja kwa moja, na ukizingatia watoto waliopo mbele yetu ndio watoto ambao kesho watakuwa viongozi wa taifa hili, na kesho hiyo hiyo watoto hawa watakuwa wasimamizi wakubwa wa miradi kama huu mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, na watakuwa wahandisi wa miradi tofauti tofauti. TRC na Yapi Merkezi wameona kuna umuhimu mkubwa wa kutekeleza haya kwa kuwa wanakisarawe pia ni wadau wa huduma zinazotolewa na Shirika la Reli nchini.
Lakini pia shukrani zangu za kipekee ziende kwao TRC wakishirikiana na Yapi Merkezi. Kusema ukweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tulivyoamua sasa kusema kwamba mpango wetu huu wa Tokomeza Zero Kisarawe usiishie tu kwenye kuhudumia makambi, kwamba tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuhamasisha wadau mbalimbali wakatusaidia kuboresha miundombinu ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe, miundombinu kwenye sekta yetu ya elimu. Wengi tulikuwa hatuamini kama tungeweza kufikia hayo malengo, lakini leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani tunayafikia kwa asilimia kubwa, na uzinduzi wa madarasa haya matatu na ukarabati wa madarasa mengine ambayo yalikuwa kwenye hali mbaya sana katika shule hii ya msingi ya Masanganya ni kiashiria tosha kwamba yale maono kwamba Tokomeza Zero Kisarawe sasa ijielekeze pia katika kuboresha miundombinu inatekelezeka na inawezekana.